Wa masomo yetu ya mwongozo wa kujifunza Biblia kupitia YouTube channel yetu ya Ukonga SDA Church. Karibu tena katika mfululizo wa masomo haya, hasa katika lesoni hii inayoenda kwa jina la Bobea Andikoni. Na leo tutakuwa tukijadiliana hapa juu ya somo la tano, na tutakuwa pamoja na kaka Abraham Nyagawa pamoja na Dada Moria Hamos. Na kabla tujaenda kwa undani zaidi, kaka Abraham atatuletea ombi.
Na tuombe.
Karibu.
Asante Yesu kwa nafasi pekee tena tunapotaka kujifunza chini ya mbawa zako, tunakusihi usituache Bwana, kwa pamoja nasi Roho wako akatuongoze kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Naam, sasa tunaendelea na kabla hatujaendelea na somo letu la tano, ningetamani kaka Abraham atuambie kwa uchache tu kuhusiana na somo lililopita ambalo lilikuwa ni somo la nne. Kaka Abraham, karibu.
Asante. Somo la nne lilikuwa na kichwa kinachosema ng'ambo ya Yordan. Huko Yordan bwana, kuna mambo ya msingi matatu ambayo tunatakiwa kuyaelewa kiundani. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu hakaliliki jamani. Yaani sasa sisi vijana tunatakiwa tulijue hilo kiundani zaidi kwamba Mungu hakaliliki. Tunaona tukio la kugawanya mto Yordani katikati ili wana wa Israeli wapite, ni tukio ambalo limejirudia kutokea kule kwa Musa, alipiga fimbo baharini, maji yakagawanyika, lakini tukio hilo leo linafanywa kivingine tena huku mtoni Yordani. Mungu hazuiliwi na chochote, atatumia chochote ili jambo lake litimie kwa utukufu wa jina lake. Lakini jambo la pili ni imani ambayo walikuwa wanayo wale wana wa Israeli wakati ule. Makuhani wanaambia, Bwana, nyinyi mkipiga hatua tu kule maji yanagawanyika. Ambapo sasa hivi ukipewa imani hiyo unaweza ukajikuta kwamba imani yako yani inateteleka ukiambiwa kufanya jambo la namna hiyo. Lakini jambo la tatu na la msingi ni kuacha alama. Hapa sasa ndio nadhani ni jambo ambalo kwa upande wangu nimelibeba kwa uzito wa pekee. Tunaacha alama, yani kuacha alama ni lazima. Sasa utachagua uache alama nzuri au mbaya, inategemea na mienendo yako. Hao waliacha alama nzuri. Walipovuka mto Yordan walichukua mawe kwa makabila yote 12. Kwa sababu walirudisha yale mawe ili kuacha alama, ili vizazi na vizazi viendelee kujua kwamba Mungu ana nguvu kuliko maelezo. Viendelee kumjua huyo Mungu wa wana wa Israeli miaka nenda miaka rudi. Na huko ndiko ng'ambo ya Yordan. Asante.
Amina.
Yeah, amina.
Ubarikiwe. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa somo letu la nne, na tunavyoingia somo la tano linaenda kwa kichwa kinachosema Yeriko, si ndio?
Ndio.
Ndio, ningependa nimkaribishe Dada Muhori atupe picha kidogo ya ili somo la Yeriko, atupe utangulizi walau hata kidogo. Dada Muhori, karibu.
Ndiyo. Kama tunavyofahamu wana wa Israeli wamevuka mto Yordani, wanaenda kuikabili Yeriko ambayo ndio Kanani yenyewe.
Yeriko. Ndio.
Sasa tukiangalia hii ukiangalia ni kama kazi ambayo ilikuwa haiwezekani kwa macho ya kibinadamu. Kwa lugha ya mzungu tunasema mission impossible.
Mission Impossible.
Mission impossible. Sasa hii kwa Yoshua ilikuwa ni kazi ambayo haiwezekani. Kwa nini? Yeriko ilikuwa ni wameshasikia kuhusu wana wa Israeli.
Ndio.
Wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao taifa limeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kwenda kuirithi nchi ya Kanani. Na sasa hawa walikuwa wamejiandaa kwa kipindi cha miaka 40 ambacho wana wa Israeli walikuwa wametembea huko jangwani. Walikuwa wametumia muda kujenga kuta, ngome, kuta imara. Walikuwa wamejidhatiti na mbinu za kivita.
Ya kupambana
Walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya vyakula, wameweka maghala na maghala kwa ajili ya wakianza kupigana wasipungukiwe. Kwa hiyo hawa ni watu ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kukabili wana wa Israeli.
wa Mungu.
Ulikuwa ni mji ambao mfalme wake alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kukabili wana wa Israeli. Lakini pia hapa tunaona pia kuna wana wa Israeli sasa ambao wanaenda kukabili nini? Mji wa Yeriko wakiwa na kiongozi wao nani?
Sure.
Yoshua.
Yoshua.
Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo tutaenda kuiangalia katika siku hii ya leo.
Yeah.
Naam, asante sana Dada Muhori, ubarikiwe. Sasa hapa ninapata shauku ya kuweza kujua kwamba sasa hii vita ambao hawa watu wanaenda kama kupigana ili kuweza kuuteka ule mji, na hawa nao wa Yeriko nao wanataka tena wapigane na hawa watu wa Israeli. Nitamani nijue sana Mungu anaingiaje hapo. Nitajuaje kwamba hii vita sasa ni ya Mungu na hii vita ni ya kwangu? Dada Muhori, karibu.
Asante. Vita ni ya Mungu au vita ni yangu?
Sasa tutajua kwamba hii vita ni ya Mungu au vita ni ya Bwana. Tunasema katika kitabu hiki cha Yoshua kumekuwa na mfululizo wa hii somo ambalo linasema kwamba kuna tofauti kati ya nguvu za Mungu na uwezo wa kibinadamu.
Mm.
Tunaona kwamba katika hii walipokwenda kuikabili mji wa Yeriko, Yoshua alikuwa ameingiwa na wasiwasi. Alikuwa ameangalia uwezo wa jeshi la Israeli, ameona kwamba silaha zetu sisi hatuwezi kupigana nao.
Mm.
Akaingiwa na wasiwasi, lakini akasema ngoja nikaombe. Akaenda akaomba Mungu, na pale akatokea jemedari wa kivita ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona kuna Mungu aliingilia moja kwa moja kwenye vita ya Waisraeli. Hapa ni ile ambayo Waisraeli walitulia na Mungu akaingia kupigana.
Mm.
Lakini mimi ninaomba niongezee hapa, utajuaje tofauti kati ya vita ya Mungu na vita ya mwanadamu?
Mm.
Ehe.
Okay.
Mm.
Ndio.
Sawa. Sasa baada ya hapo, kwa kesi ya Yeriko, kaka Abraham, unaweza ukatuongezea hapo nani alikuwa, vita ya Bwana ilikuwaje na vita ya mwanadamu hapo inaonekana vipi?
Mm. Na. Mm. Kwa kesi ya Yeriko, hapa sasa hii vita ilikuwa ni ya Mungu. Kwa sababu yeye mwenyewe Joshua alishaingia uoga kama alivyosema dada Muori. Yaani ingekuwa sasa ndio yeye anatakiwa apambane sasa kwa nguvu zake za kibinadamu. Yaani kwanza ambayo formula ambayo Mungu alimpatia ya kupambana haikuwa ya kawaida kwa akili za binadamu. Anaambiwa akazunguke ule mji. Unajua hata leo watu wanaoenda jeshini, mtu ukisikia tu kwamba vitani, silaha zinajulikana. Yaani hata kama hujawahi kwenda vitani. Mimi sijawahi kwenda, sijasoma, sijaenda JKT, sijaenda wapi, lakini ukishaniambia mambo tu ya vita, najua vitu vinavyohitajika vitani. Utatakiwa panga, kama ni panga, kama ni bunduki, kama ni zile za kujikinga. Yaani kuna vitu vinajulikana kabisa kwa akili za binadamu. Lakini kwa Mungu inakuwa tofauti. Mungu anapenda sana kujitofautisha na sisi binadamu. Anajua uwezo aliotupatia tunaweza kutengeneza silaha. Anajua kwa uwezo aliotupatia Mungu tuna uwezo wa kutengeneza vifaa mbalimbali kwa ajili ya kupambana. Lakini hapa anatamani kutumia uwezo wake ili sisi tuendelee kumwabudu na kumwamini. Ndio maana hapa sasa huu mji wa Yeriko unaangushwa kwa namna ya tofauti kwa nguvu za binadamu. Hapo sasa ndio unaleta utofauti, namna ambavyo Mungu anapambana. Yaani Mungu akipambana kuna mambo anayafanya kwa akili zetu za kibinadamu tunaweza tukachukulia poa. Unasema hii kweli tutazunguka tutatoboa. Lakini Mungu anamaanisha anachokisema, haijalishi kwenye uzito wako kina uzito gani, lakini Mungu anamaanisha. Hiyo ndio tofauti. Mambo yake yako tofauti na akili zetu za kawaida. Mara nyingi anatamani tufike mwisho kabisa wa kufikiria, afu yeye ndio anaanza. Asante.
Amina, asante sana. Sasa tunaona ukuta wa Yeriko unaangushwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wale watu ambao wapo katika ule mji wanaangamizwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini mtanisaidia hapo, tutajaribu kumshirikisha pia na mtu anayetufuatilia nani aliokoka katika ule mji. Kaka Abraham utanisaidia hapo.
Ndio.
Lakini sasa bado nina swali lingine ambalo ni follow up question kwamba sasa hapa rehema za Mungu zinaonekanaje kwa hawa watu waliokuwa wanaishi Yeriko?
Ndio. Okay.
Rehema za Mungu hapa dada Mohorya zinaonekanaje? Alafu kaka Abraham utakuja kutuambia nani aliyeokoka katika ule mji. Asante, karibu.
Asante sana da Jessica. Rehema za Mungu katika mji wa Yeriko, tunaona tukiangalia katika kitabu cha Yoshua tunaona kwamba wana wa Israeli wanaenda kukabili mji wa Yeriko, lakini huu mji ulikuwa ni mji wa aina gani? Ulikuwa ni mji ambao watu wake walikuwa wamejaa machafuko. Ulikuwa ni mji ambao watu wake walikuwa wanaabudu miungu. Na tunamwona mtu mmoja ambaye ni Rahabu ambaye ndo anaokoka. Lakini sasa Mungu aliwapa hawa watu wa Yeriko kipindi cha rehema cha miaka 40.
Ndio.
Tunaona Mungu hawezi kutoa hukumu yake bila kutoa kipindi cha rehema kwamba hawa watu wangu waweze kutubu, watoke wapate kuokoka. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa upendo, lakini pia ni Mungu wa haki.
Wa rehema.
Ni Mungu wa upendo, lakini pia ni Mungu wa haki.
Wa haki.
Hatuwezi tukasema kwamba ni Mungu wa upendo, kwa hiyo aruhusu maovu yaendelee. Je, watu wale wa Israeli wangeenda kuishi kwenye ule mji wa Yeriko na wale watu wako kule ndani, lazima kungetokea na mwingiliano. Zile tamaduni zingeingiliana na wale watu wa Mungu wangepotoka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka asafishe kile kizazi, Ili watu wake wakienda kuishi pale waende kuwa ni kizazi ambacho kienda kutangaza fadhili za Mungu. Kwa hiyo upendo wa Mungu unaambatana na haki.
Mm.
Mungu atavumilia maovu ya mwanadamu, lakini kuna kipindi atasema imetosha.
Ndio.
Hata katika kizazi chetu hivi leo Mungu anaendelea kutuvumilia, lakini tu ni rehema zake.
Mm.
Yes.
Amina, asante. Kwa hiyo Mungu anaweza akavumilia, lakini kuna mahali uvumilivu unasema imetosha, si ndio?
Mm. Yeah.
Amina. Sasa kuna habari kaka Abraham, nimeona dada Mori tayari ameshajibu lile swala la Rahabu, au kama unaweza kuongezea pia ni sawa.
Mm. Mm. Naam, kwa kuongezea tu kwenye upendo na haki, ipo nukuu ya The SDA Bible Commentary Volume 2 kurasa namba 1005, anasema mataifa yote yalipata kipindi cha kujaribiwa. Wale waliotupilia mbali sheria za Mungu wangeendelea kutoka kiwango kimoja cha uovu hadi kingine. Watoto wangerithi roho ya waasi ya wazazi wao na kufanya mabaya zaidi ya mababu zao hadi ghadhabu ya Mungu ingeporomoka juu yao. Adhabu haikupunguzwa kwa sababu ilichelewa. Dada Mohorya amesema hilo kwamba Mungu hatoi adhabu mpaka akupe kipindi cha wewe kufanyaje, kujirekebisha. Lakini jambo lingine la kujifunza tena kwa Rahabu kama ambavyo ameizungumzia dada Mohorya, Rahabu anaijua Israeli. Sio tu Rahabu. Yaani Rahabu alivyoandika katika kitabu kile cha Joshua.
Yoshua, yes.
Yes.
Joshua 2:9, tusome hapo. Joshua 2:9 anasema, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba na wote wa mji ule wanajua habari za Waisraeli. Si tunaelewana hapo? Na kukuonyesha Mungu ni wa rehema kabisa na wa haki. Kile kijiji chote, yaani ule mji wote waliangamia, kasoro Rahabu na familia yake. Kwa nini? Na Rahabu sio tu alikuwa mtu wa mji ule, alikuwa ni kahaba. Si tunaelewana hapo?
Ndio.
Alikuwa ni kahaba. Sio tu mtu wa kawaida, lakini anapata rehema. Hii inatufundisha nini kwenye rehema za Mungu? Hazichagui.
Ndio.
Yaani Mungu hana ubaguzi. Yaani kama ikitokea hawa watu wa Yeriko wakilalamika, Rahabu anakuja anawapunguza lawama zao kwa kuonyesha kwamba yeye ameshinda, yeye amepata wokovu.
Yes.
Na utakubaliana na mimi, Rahabu anaingia kwenye cheni ya uzao wa Yesu.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Yes.
Kwa hiyo hiyo inatosha kutuaminisha Mungu hachagui. Yaani jambo lake akiamua lifanyike, litafanyika. Wewe ukiingia kwenye mfumo utashiriki mibaraka. Ukiingia kwenye mfumo wa ajabu utashiriki laana. Huo ndio Mungu wetu alivyo. Asante.
Amina. Hata mimi story ya Rahabu inanitia moyo sana, na sisi tutaokoka.
Naam. Amina.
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 Sasa ukuta wetu kabla haujaanguka, ukuta huu wa Yeriko kabla haujaanguka, ninaona kama hili tendo au hii vita imekuwa kama ni ya kiroho zaidi.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ninaona kama kuna maelekezo fulani hapa yanafanyika. Ninaona jambo la tohara, pia ninaona pia na jambo la Pasaka.
Ndio. Ndio.
Sasa kaka Abraham, unaweza ukatupa kidogo, ukatupitisha kidogo hapo kwenye hili jambo la tohara limekaaje kaaje?
Ndio, asante. Jambo la tohara alijaanza kipindi cha Joshua tangu Abraham. Unajua Abraham kabla hajaitwa Abraham au Ibrahim aliitwa Abraham. Sasa pale sasa kwenye kutoa kwenye Abraham, unajua mibaraka ya Mungu inakuja, lakini inakuja na agano. Yaani na mibaraka ile ilikuja kwa wote. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 17 17 10 na 11 ndio inaelezea masuala ya tohara. Lakini ukisoma kuanzia chapter ile ya kwanza kabisa 17:1 utagundua Mungu alikuwa anampa mibaraka Abraham, sio tu ya kwake, ya yeye na familia yake. Sasa tusome hii 17:10. 17:10, kitabu cha Mwanzo 17:10 anasema, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Ndio. Ndio.
Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu Na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Na hii imeanzia huko, lakini sio tu hivyo, hata kipindi cha Musa kabla hawajaingia vitani ilikuwa ili agano lazima litimie. Kwa nini lazima litimie? Tohara ilionyesha kujitoa kwa uhusiano unaoendelea wa agano na Mungu, ambapo pande zote mbili zilichagua kuwa waaminifu. Pointi ya msingi. Na ukisoma tu hichi kitabu cha Mwanzo hapa 17 mstari ule wa kwanza, anamsisitiza tu kwamba yani makubaliano yetu yataenda sawa kama utakuwa mkamilifu na mwaminifu. Na makubaliano hayo, wakati mwingine sisi vijana tunaangalia tu sehemu yenye profit, yani sehemu ambayo inatufavor sisi.
Yeah.
Lakini Mungu naye, yani kuna watu wamesoma kwa kutumia scholarships, ndio? Watu waliosoma kwa kutumia scholarship wanakuwa wanapewa facilities zote za kwenda shule, lakini kuna vigezo kwamba ukimaliza lazima utarudi kufanya kazi ofisini kwetu. Lakini Mungu kupitia hili anawaambia ili kwa hili agano anawapatia mibaraka tele, lakini agano ni kwamba lazima kutailiwa. Asante.
Amina, asante sana. Sasa ninatamani Damori utuambie, hii ilikuwa ni tohara ya kwenye Biblia na ni wale ambao walifanya, watu wa Israeli waliifanya kama yani tendo la kujiweka wakfu kabla ya kwenda kwenye ile vita.
Ndio.
Sasa tohara yetu sasa leo, mpenzi anayetufuatilia, mpenzi mtazamaji, tohara ya leo ikoje? Tohara ya leo, karibu.
Asante. Mungu anaendelea kufanya maagano na sisi hata katika kizazi cha leo.
Ndio.
Agano ambalo alifanya na Ibrahimu ndio hilo hilo agano ambalo na sisi tunaendelea kuishi kwalo kupitia ile kafara ya Yesu Kristo pale msalabani.
Ndiyo.
Tukisoma katika kitabu cha Yohana 15 fungu la 5, Biblia inasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo tunajiweka wakfu kwa kukaa ndani ya Kristo. Tunapozidi kukaa ndani ya Kristo na Kristo anazidi kukaa ndani yetu, tunazaa matunda. Unajua, katika tendo la kuwa Mkristo hatuwezi tukawa Wakristo bila kuzaa matunda. Na tunazaje matunda? Tunazaa matunda kwa kujiweka wakfu. Lakini pia kujiweka wakfu huku huku kunatusaidia sisi kushinda vita ya kiroho, kwa sababu kama Waisraeli walienda kupigana kwa kuvunja ukuta wa Yeriko, na sisi tunakabiliana na mwovu shetani siku kwa siku. Kwa hiyo ni kwa kujiweka wakfu, kukaa ndani ya Kristo na kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ya kutubadilisha sisi siku kwa siku, kutufanya sisi tufanane na yeye, ndipo tunapozidi kuwa wakamilifu.
Amina. Ya, na sisi tuna Yeriko zetu.
Ndio.
Amina. Sasa dada Mohorya, narudi tena kwako.
Ndio.
Naona wana wa Israeli walikuwa na hii tabia ya kuadhimisha Pasaka. Kwa mtu ambaye anatufuatilia, unaweza ukatuvusha hapo, hii Pasaka imekaaje kaaje?
Pasaka. Pasaka ni kuadhimishwa kwa kuchinjwa kwa mwanakondoo. Tunaona hii ni sikukuu ambayo ilianza pale ambapo Waisraeli walikuwa wanatoka kutoka Israeli, wana ile siku ambayo sasa malaika wa kifo alikuwa anapita katika nchi ya Misri na kuwa wazaliwa wa kwanza wa mifugo na watu. Kwa hiyo ile damu ambayo walipaka kwenye miimo ya malango yao ilikuwa inaashiria ukombozi. Kwa hiyo Pasaka ni kama ishara ya nini?
Ya ukombozi.
Ya ukombozi. Kwa hiyo hata hapa Waisraeli walipokuwa wanaenda kuvuka kukabili Yeriko pia walifanya Pasaka. Unaona, walifanya Pasaka na hii ilionyesha kwamba tayari waenda kukabili nini? Ushindi ambao ni kuta za Yeriko. Nimependa kwamba kabla Mungu hajataka kufanya kitu na wewe, lazima akuandae kiroho. Lazima akuandae kiroho.
Amen.
Na hii hatua sio ya haraka haraka tu, kwa sababu sasa hivi vijana tunapenda mambo ya haraka haraka sana.
Ndio.
Amen.
Yaani mimi nataka kazi leo, nipate kazi leo leo, lakini Mungu ana hatua za kutuchukua pale anapotuandaa kwa ajili ya kutukabidhi jambo fulani. Yes.
So,
Asante sana. Kaka Abraham, unaweza ukachangia hapo kidogo kabla hatujaenda maisha ya somo letu.
ya asante.
Yes.
Katika maisha yetu ya sasa hivi, Pasaka hii maana yake kama alivyosema dada Mohorya ni ukombozi, na mwanakondoo wa sasa hivi ni Yesu Kristo.
Ndio.
Yesu Kristo. Yes.
Kwa hiyo Maisha yamekuwa mepesi tangu tu utakapomkubali Yesu Kristo.
Yes.
Unajua maisha ya sasa hivi kwa vijana wengi, Yesu Kristo anakuwa kama kitu cha mwisho kwenye maisha yetu. Ndio maana mambo mengi unakuta hayaendi na hatuelewi kwa nini hayaendi. Lakini inatupasa turejee tena kujifunza na kumjua zaidi Yesu, ili anapokaa kwetu mambo yetu yaendelee kufanikiwa. Ukombozi wetu wa kifikra, ukombozi wetu wa kiuchumi, ukombozi wetu hata wa kiroho unamtegemea Yesu Kristo, ambaye bila yeye damu yake kumwagika msalabani tungekuwa hatuna tena future. Kwa sababu future yetu sisi iko mikononi mwake. Kama isingekuwa hivyo, kulikuwa hakuna maana ya Yesu kufa msalabani. Kwa vijana wote inatupasa kujua kifo cha Yesu msalabani hakitakiwi kupita bure katika maisha yetu.
Amina.
Ndio.
Asante.
Amina.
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 Na nafurahi sana kuendelea na mjadala huu, na tunapokaribia mwishoni mwa mjadala huu, nilikuwa natamani sasa dada Mohorya ajaribu kusummarize somo letu la tano, angalau hata mtu ambaye amekuja mwishoni mwishoni apate kitu hata kidogo. Karibu.
Asante. Somo la tano la Yeriko, tunaona kwamba kuta za Yeriko, mji mkubwa, zinaenda kuanguka. Na zinaanguka sio kwa nguvu za kibinadamu, bali ni kwa nguvu za Mungu.
Mungu.
Na kwenye kuanguka kwa hizi kuta za Yeriko tunaona kwamba hawakutumia silaha yoyote isipokuwa kuzunguka mara saba.
Na saba.
Mungu anafanya mambo ambayo hayawezekani kuwezekana.
Kuwezekana.
Yes.
Yaani katika jambo lolote ambalo unakumbana nalo ambalo unaona kwako haliwezekani, kwa Mungu linawezekana. Lakini pia tunaona kuhusu mambo ya tohara, kujiandaa kwa ajili ya kupokea huu wokovu, kujiandaa kwa ajili ya ukombozi. Tunaona Waisraeli walifanya tohara, lakini pia wakafanya Pasaka. Na ndio tukaona kwamba sisi pia lazima tujiandae, lazima tuwe wasafi kiroho. Kaka Ibu amesema kwamba vijana saa nyingine pia tunapenda kuwa na sehemu moja ya agano bila sehemu nyingine ya agano.
Ya pili.
Okay.
Mungu maagano yake lazima kunakuwa kuna pande mbili, sehemu ya mwanadamu kufanya, lakini pia sehemu ya Mungu kufanya.
Zote mbili. Kufanya.
Kama lile fungu la leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu mkanijaribu.
Nyumba.
Kwa hiyo tukileta zaka kamili, Mungu atatumia hiyo njia kutubariki.
Yes.
Lakini sisi vijana tunategemea kwamba Mungu atubariki bila kurudisha ile iliyo sehemu yake.
Yeah.
Asante sana.
Changamoto.
Kaka, karibu, karibu.
Yeah, kitu cha msingi ambacho tunajifunza kwenye hii lesoni ni kwamba pamoja na hakika, unajua sisi Waadventista wa Sabato tuna hakika ya huyu Mungu wetu, uhakika wa kulakiwa mawinguni, uhakika wa kumpokea Yesu tunao. Changamoto, uhakika huu tunautumia vibaya. Angalia Joshua, pamoja na kuwa na hakika bado ana hofu, lakini alikuwa na kwamba taarifa zilirudi kwamba mtawapiga na wanajua kwamba kipigo watakipata, lakini still bado aliendelea kuwa humble, aliendelea kuwa mpole na kufuata taratibu zote. Kwa hiyo kitu kingine cha kujifunza, nyakati ngumu tunazopitia, huo muda tunatakiwa tuwe watulivu, tuendelee kukaa kwenye mfumo wa Mungu. Majibu yatakayopatikana yatakuwa yakimtukuza Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amina. Basi niwashukuru sana kwa mjadala huu mzuri, na ninaamini yule ambaye alikuwa anatufuatilia amebarikiwa sana sana sana. Na tutakapoenda kufunga, nilikuwa natamani Damori atupatie ombi, lakini nisisahau kumshirikisha pia na yule anayetufuatilia kupitia hii akaunti yetu ya YouTube Ukonga SDA Church. Usisahau kusubscribe, kuendelea kutufuatilia zaidi kwa ajili ya masomo yanayoendelea hapo baadaye.
Amen.
Dada Mohorya, karibu.
Asante, tuombe. Mungu mkuu, mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya masaa haya. Tumejifunza neno lako. Tubariki sisi, lakini pia mbariki mpenzi mtazamaji ambaye ameendelea kutufuatilia. Neno hili likanyoshe mapito yake na kumwandaa kwa ajili ya uzima milele. Maana ndilo ombi langu, naomba kuamini kwa jina la Mtakatifu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina.